Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumatatu tarehe 30 Machi mwaka 2020. Kwanza ni muhtasari wa habari. Rubavu. Kijana aliyepigwa na wananchi na picha zake zikaonekana zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii wiki jana amefariki sasa. Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 inazidi kupanda nchini Rwanda na hadi sasa imefikia wagonjwa 60 na wagonjwa wa kwanza wanaendelea kupata nafuu. Wakazi wa Kinshasa wamepata nafuu baada ya kuondolewa vikwazo vya kutotoka nje. Mchungaji akamatwa mjini Kampala kwa kusambaza ujumbe wa kupotosha wananchi akisema kuwa virusi vya korona haviko nchini Uganda. Na Rais Donald Trump wa Marekani amebatilisha mpango wake wa kulitenga jimbo la New York. Sio swala la kujadili COVID-19 iko au la, mpenzi msikilizaji, ni janga kuu ambalo liko wazi na liko kila mahali na lina madhara mengi ya vifo na mengineyo. Habari kamili. Rubavu. Kijana aliyepigwa na wananchi, picha zake zikaonyeshwa akipigwa kinyama, amefariki. Niyonzima akiwa na umri wa miaka 27, picha zake zilianza kusambazwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Siku ya Ijumaa, polisi wa Rwanda walitangaza kuwa waliwakamata washukiwa wawili na wengine wawili walikuwa wakisakwa na polisi, kulingana na vyombo vya habari vya nchini Rwanda. Niyonzima alifariki akiendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Magharibi ya Gisenyi wilayani Rubavu. Katibu mtendaji wa wilaya ya Rubavu alithibitisha kifo cha Niyonzima, na hilo limeonekana kama aibu kwa wananchi wa Rwanda ambao wamechukua hatua mikononi mwao badala ya kuacha sheria itumike. Tunaamini kwamba haki itatendeka. Tukisalia na habari za Rwanda, idadi ya wagonjwa wa COVID-19 inazidi kuongezeka kama alivyokuwa amesema Ijumaa iliyopita Rais Paul Kagame. Hadi sasa kumethibitishwa wagonjwa 60 wa coronavirus. Je, hali ya wagonjwa ikoje? Kwa mujibu wa radio BBC, wagonjwa wanaendelea kupata nafuu huku serikali ikijizatiti kukabiliana na athari za coronavirus. Licha ya kulalamikiwa kuwa kidogo, serikali ilianza kufanya mgao wa chakula kwa wananchi ili kuwasitiri njaa. Ripota wa BBC jijini Kigali, Yves Bucyana, alitupatia taswira ya jinsi mambo ilivyo. Tumusikilize.
Huku idadi ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona ikizidi kupanda hapa nchini Rwanda, wagonjwa wa kwanza ambao waliweza kufikishwa hospitalini wameweza kuzungumza na televisheni ya taifa kwa mara ya kwanza. Huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema kwamba ni swala la muda tu ili aweze kuruhusiwa kurudi nyumbani kwake.
Namaze iminsi.
Nilikaa siku 4 au 5 nchini Ubelgiji kabla ya kufunga safari kurudi hapa. Safarini nilikuwa nimejifunika vizuri kama njia ya kujilinda.
Kubera ko yerekeje ubwo
Ukweli ni kwamba siwezi kujua ni wapi niliambukizwa virusi hivi, lakini kilichopo, unapomwambia mtu kwamba umelazwa hospitalini, moja kwa moja wanafikiri kwamba wewe ni mahututi.
kugeza ku
Lakini naweza kusema kwamba sote hapa tuna afya nzuri.
icyo nababwira ni uko twese uko turi hano turabonana twese turi bazima, turi hanze nta
Jioni tunafanya mazoezi ya mwili, tunapiga soga hapa, tunaangalia television. Tunashukuru serikali kwa kuuwahi ugonjwa huu kabla watu hawajakuwa mahututi.
tubayeho neza, twitaweho neza, tugaburirwa neza.
Kulingana na Wizara ya Afya ya Rwanda, wagonjwa wote wako katika hali nzuri, huku wengi wao wakifanyiwa vipimo vya mwisho kabla ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, ambapo wa kwanza anatarajiwa kutoka mnamo wiki hii. Wizara ya Afya ya Rwanda inasema ina vituo maalum vitatu vinavyowapokea waliopatikana na virusi vya korona na ambavyo vinasheheni vifaa vya kutosha kukabiliana na ugonjwa huu. Wakati huo huo, serikali imeanza zoezi la kugawa chakula kwa familia zilizoathiriwa na agizo la kukaa nyumbani lililowekwa wiki moja iliyopita ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Hatua ya ugawaji wa chakula ilianza Jumamosi baada ya Rais Paul Kagame kuelezea katika hotuba yake kwa taifa kuwa serikali itafanya kila liwezekanalo kuwasaidia Wanyarwanda wanaoathiriwa zaidi katika kipindi cha agizo la kukaa nyumbani. Mpango wa ugawaji chakula umeanzia katika mji mkuu Kigali na kuendelea katika miji mingine midogo na vijijini chini ya usimamizi wa wakuu wa serikali za mitaa. Rais alisema kuwa wananchi watarajie kuongezeka zaidi kwa visa vya virusi vya korona kadri watu wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo wanavyoendelea kupimwa.
Wakazi wa Kinshasa wameruhusiwa kutoka nje baada ya kuzuiliwa kwa siku kadhaa katika harakati za kuzuia kuenea kwa COVID-19. Hii imefuata visa vya wizi wa mabavu ikiwemo kutoboa nyumba kutokana na njaa iliyofuata kufungiwa ndani nyumba kwa wakazi wa jiji la Kinshasa. Kwa mujibu wa habari za radio BBC, Askofu mkuu wa Kinshasa Kardinali Fridolin Ambongo pia alikuwa amekosoa uamuzi wa gavana wa Kinshasa wa kufungia watu ndani ya nyumba zao. Na ifuatayo ni habari ya BBC.
Hivyo ndivyo hali aliingia Kinshasa mwishoni mwa wiki jana, baada ya gavana kutangaza kuzuia nyumbani wakazi wote wa mji mkuu wa DRC kwa muda wa wiki 3 ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Raia wengi walianza kuingia sokoni kutafuta vyakula. Na kesho yake, Charles Mbuta, msemaji wa gavana wa Kinshasa, alitangaza kusitisha hatua hiyo ya kuzuia raia wa Kinshasa kutoka. Kwa mujibu wake, waliona ya kwamba kuzuia watu kutoka yalisababisha kupanda kwa bei ya vyakula.
Gouverneur de la ville de Kinshasa, pour des raisons de circulation des biens de première nécessité de prévenir les actes.
Gavana wa Kinshasa amejulisha watu ya kwamba amefuta hatua yake ya kuzuia raia kutoka makwao.
Toutefois, l'autorité urbaine rappelle à tous que les mesures préventives doivent demeurer de stricte application afin d'éviter la propagation de la pandémie du coronavirus dans la ville de Kinshasa.
Tumebadilisha kulingana na jinsi bei ya vyakula na bidhaa vingine vya muhimu kwa wakati huu vilianza kupandishwa bei ya ghafla. Kiongozi wa mji ameendelea kukumbusha wakazi umuhimu wa kuheshimu hatua zilizotolewa na serikali ya kujikinga.
Tout en appellant, ou alors on s'est dit que nous devons ramener des dispositions qui étaient déjà des mesures prises.
Video zilianza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kweli hatari ya maambukizi yalikuwa nyingi. Viongozi serikalini walitofautishana katika utetezi wa hatua hiyo ya kusitisha kuzuia raia wa Kinshasa kutoka makwao. Wizara ya mambo ya ndani alisema kama walikuwa na taarifa ya kwamba hali hiyo yanaweza kusababisha raia kuvunja maduka za watu na kupora vitu, mizozo ambayo yalisababisha mkuu wa kanisa Katoliki nchini DRC Askofu Fridolin Ambongo kutoa tamko kali dhidi ya viongozi serikalini wanaosimamia udhibiti wa virusi vya korona.
Ne jouons pas
Tuache kucheza na maisha ya raia wetu kwa kukabiliwa na hatari kubwa ambayo inawasilisha virusi vya korona nchini mwetu.
En application de ces mesures, le gouverneur de la ville-province de Kinshasa avait décidé un confinement par intermittence qui devrait entrer en vigueur.
Rais wa Jamhuri alikuwa amechukua hatua za kuzuia kuenea kwa virusi kwa kutekeleza hatua hizi.
Nous apprenions que ces mesures sont reportées, ce qui laisse le peuple qui était pourtant préparé dans un flou total.
Gavana wa jiji la Kinshasa alikuwa ameamua kuzuia raia kutoka makwao. Tumeshangaa kuwa hatua hizi zimeahirishwa.
Kampala, Uganda. Mchungaji alitiwa mbaroni nchini Uganda kwa kusambaza ujumbe wa kupotosha wananchi. Mchungaji huyo anashutumiwa kusambaza sauti za video kupitia mitandao yake ya kijamii akidai kuwa hakuna virusi vya korona nchini Uganda. Polisi nchini Uganda ilithibitishia BBC kukamatwa kwa mchungaji huyo pamoja na wengine waliokiuka utekelezaji wa maagizo ya serikali ya Uganda ya kujaribu kukomesha usambazaji wa coronavirus. Watu wengi nchini Uganda na hata nje wanajiuliza vipi mchungaji huyo anakana kuwepo kwa COVID-19 ili hali hadi sasa Uganda inahesabu wagonjwa 30 na dunia nzima inaomboleza vifo vya watu takriban 20,000. Tusikilize habari kamili kutoka BBC.
Mu Afrika coronavirus taliimu, tetulina coronavirus.
Huyo ndiye mchungaji Agustino Yiga kama alivyonukuliwa kwenye ukanda wake wa video ulionaswa akisema kuwa hakuna korona Afrika. Mchungaji huyo ameshutumiwa vikali na wakuu wa serikali na watu mbalimbali kwa kutoa taarifa za kupotosha, akifahamika kuwa ana wafuasi wengi ambao wanaweza kuamini kila anachokisema. Polisi imemtia mbaroni kwa matamshi hayo ambayo amesambaza kwenye mitandao yake ya kijamii. Msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Patrick Onyango.
The pastor is suspected to have said in a video recording that coronavirus is not in Uganda.
Mchungaji huyo anatuhumiwa kuzungumza kupitia ujumbe wake aliourekodi kwenye video kwamba virusi vya korona haviko nchini Uganda.
A video that went viral undermines government efforts fighting virus and exposes the public to dangers
Katika ujumbe wake aliotuma kwenye mitandao ya kijamii akidharau juhudi za serikali za kupambana na ugonjwa wa korona na kuwachanganya wananchi wasichukulie umuhimu ugonjwa huo hatari.
of laxity.
Baadhi ya wananchi wameshangaa kwa nini mchungaji huyo anapuuza hali halisi inayokumba mataifa ya Ulaya, Marekani na kwingineko. Mchungaji huyo pamoja na wengine ambao wamepatikana wakiongoza mahubiri na ibada licha ya shughuli hizo kusitishwa makanisani na misikitini, wanaelezewa kuwa wanahatarisha maisha ya watu. Katika hatua ya kuhakikisha kuwa maagizo yaliyotolewa na serikali yanafuatwa, vyombo vya usalama ikiwemo polisi na jeshi wamebuni jopo kazi litakalofuatilia utekelezaji wake. Luteni Kanali Deo Akiki ni naibu wa msemaji wa jeshi la Uganda.
Tangaza kamati ya pamoja ya idara zote za usalama na mashirika mengine iliyoundwa kuunda virusi vya korona pamoja na jeshi, polisi, magereza, mili ya akili na vingine. Kazi yetu ni kutekeleza maagizo ya rais na ile ya Wizara ya Afya kama hatua za kuzuia na kudhibiti virusi vya korona.
Hadi sasa Uganda imesajili rasmi wagonjwa 30, wengi wao wakiwa wale waliotokea nchi za kigeni. Ni wawili tu ambao hawajawahi kusafiri nje ya nchi, akiwemo mtoto mchanga mwenye umri wa miezi 8.
Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani amesitisha mpango wa kufunga milango ya kuingia na kutoka katika jimbo la New York. Uamuzi wa Rais Donald Trump umetokana na msimamo wa gavana wa New York aliyekuwa ameonya kuwa sio vyema kulitenga jimbo la New York. Rais Donald Trump alisema kuwa amechukua uamuzi wa kutoitenga New York kufuatia ushauri aliopewa na washauri wa ikulu yake. Mpenzi msikilizaji, ugonjwa wa corona virus umekuwa janga la kimataifa. Kila kukicha vifo vinazidi kuongezeka na watu zaidi wanaendelea kuambukizwa. Hatua zinazidi kuchukuliwa huku kila nchi ikijizatiti kwa upande wake kwa minajili ya kukomesha janga hili, lakini hatua zilizochukuliwa hazijaonekana kuzaa matunda mahali kwingi. Badala yake athari kadhaa zimeibuka ikiwemo mfumuko wa uchumi, uhaba wa chakula na ukanganyikaji wa kijamii miongoni mwa madhara mengine. Na hili ni suala linalomhusu kila mmoja wetu na halifai kupuuzwa hata kamwe. Na hii hapa ni taarifa ya BBC inayotufahamisha hali ilivyo ulimwenguni hadi sasa. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia leo 30 Machi mwaka 2020, na kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokupasha kimuhtasari. Rwanda, kijana aliyepigwa na wananchi akishukiwa kuiba ndizi alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Gisenyi mkoani magharibi mwa Rwanda. Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 inazidi kupanda nchini Rwanda na hadi sasa imefikia wagonjwa 60 na wagonjwa wa kwanza wanaendelea kupata nafuu. Wakazi wa Kinshasa wamepata nafuu baada ya kuondolewa vikwazo vya kutotoka nje. Mchungaji akamatwa mjini Kampala kwa kusambaza ujumbe wa kupotosha wananchi akisema kuwa virusi vya korona haviko nchini Uganda.
Rais Donald Trump amebatilisha mpango wa kulitenga jimbo la New York. Na vilevile tumekupatia taswira kamili ya jinsi hali ilivyo hadi sasa kuhusu coronavirus. Na kwa hivyo sio swala la kujadili tena. COVID-19 iko inaua kila mahali na kusababisha madhara mengi kama ulivyosikia. Mpenzi msikilizaji, ada ya mja hunena, Mungu ana ni vitendo. Sina la ziada ila kukuaga nikikutakia kuendelea kuwa na wiki njema, huku Mungu akikulinda na coronavirus. Langu jina ni Fabiani Mwita. Hadi kesho, kwa heri ya kuonana. Lakini pia usikose kuendelea kusikiliza Radio Urumuri kupitia tovuti zetu pamoja na mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp na Twitter. Bonyeza tu kwenye subscribe pamoja na kengele iliyo pale, kisha utaendelea kufuata vipindi pamoja na matangazo vile yatakavyokuwa yakipatikana bila kuchelewa. Bye bye, barikiwa.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.